Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waliomuua Daniel wametuma ujumbe kwetu, na ujumbe wao wanataka tuwe waoga, tuogope kwamba nchi hii ukipigania demokrasia unaweza ukanyongwa, ukatupwa, kwa watu warudi nyuma. Lakini niwaambie ujumbe huo tumeupokea, badala ya kuogopa umetugaia hali ya kwenda mbele zaidi, kwamba sitegemei kwamba sisi tumerudi nyuma, hapana. Ili mradi demokrasia na vyama vingi viko kwenye katiba, ili mradi vyama vingi viko kwa mujibu wa sheria, ili mradi nchi yetu inaruhusu watu kuwa wapinzani, tutaendelea kufanya shughuli ya siasa za upinzani, tutaendelea kuikosoa serikali, tutaendelea kuipinga serikali, hata kama mmoja mmoja kila mtu akanyongwa na kuuawa na kupigwa risasi, hatutoacha wajibu huo. Na kwa kadiri wanavyozidi kumuua mtu mmoja mmoja, wajue kwamba tunazidi kupata hali ya kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Daniel, kwa nini Daniel? Kata hii tuliopo sasa hivi iko chini ya Chadema. Mwaka 2010 na kurudi nyuma, kata hii ilikuwa chini ya CCM. Ilikuwa inaongozwa na CCM tena tajiri kweli kweli, Abbas Tarimba. Lakini kwa sababu ya Daniel, mwenyeji wa hapa Hananasif tangu 94, walipoamua wakina Daniel kusapoti Chadema kutoka CCM kwa sababu ni wataalamu wa siasa za chini mtaani Hananasif. Wakina Daniel walipiga kampeni kubwa sana 2015, wakapata diwani, wakapata na mbunge. Kwa Hananasif, ukiongelea uwepo wa diwani Kimbita, huwezi kuacha uongelee upiganaji wa Kamanda Daniel. Hananasif, ukiongelea kupata kura nyingi za mbunge na rais 2015 ni kwa sababu ya Daniel. Daniel alikuwa mpole, lakini ni mtaalamu wa siasa za chini za vijiweni, mtaani. Msiba hii mtaona, msiba huu matajiri ni wachache sana. Msiba huu wengi wanatoka uswahilini mtaani, ambako Daniel alikuwa ni mtaalamu wa siasa za mtaani, kwa kuishi na vizuri watu wa mtaani kabisa wenye hali ya chini. Kwenye kampeni hii, mtaa ule unaoishi Daniel ulianza kuwekwa bendera za CCM. Daniel alienda makao makuu ya Chadema mara ya mwisho, akaomba bendera 400 na akazitundika usiku kucha. Walivyoona mtaa umebadilika kwa kuwa na bendera za Chadema, ndipo wakachukia kwa sababu ya kazi aliyofanya Daniel kwa kupanda mwenyewe juu ya miti. Kwa maana yake alikuwa ni kikwazo kwao kwa ushindi wa kuona kwamba anarudisha harakati za kurudisha kata hii na jimbo hili CCM. Daniel alikuwa anapeleka harakati za kuhakikisha Chadema inaendelea kuwa Hananasif, tena Chadema yenye nguvu. Kosa la Daniel ndio hilo tu la kupambana na kuhakikisha chama chake kinakuwa juu, kupambana kuhakikisha kwamba chama chake kinapata kura nyingi kata ya Hananasif. Wadhalimu wamemhujumu kwa kumuua na kumuondoa maisha yake. Lakini mimi ujumbe wangu kwa Watanzania na viongozi wenzangu wa serikali, maana mimi ni kiongozi wa serikali, hata hapa nimekuja kama kiongozi wa serikali. Msiba wa Daniel bila shaka unaonesha unafiki wa viongozi sisi wa serikali. Leo nchi hii na misiba miwili imetokea kipindi kimoja, lakini kila mtu unaona kiongozi wa serikali anaenda kupiga picha kwenye msiba wa Akwilina. Huu msiba Daniel amekufa siku tatu kabla ya Akwilina. Hakuna IGP alienda kwenye familia ya Daniel. Hakuna naibu waziri wa mambo ya ndani alienda kwenye msiba wa Daniel. Hakuna waziri, hakuna mkuu wa wilaya, wala hakuna mtendaji kata alienda kwenye msiba wa Daniel nyumbani kumpa pole hata mke wake, watoto wake, wala majirani yake. Lakini wanachotuonesha ni kwamba ukiwa Chadema ukiuawa, yani hatuhangaiki na wewe. Lakini Akwilina ukienda kule ukisikia maneno yao wanawekaweka kana kwamba wanasema alikuwa anapita njia, alikuwa ni mtu mwema tu, yuko kwenye daladala. Kwa kumbe ukipita njia ukipigwa risasi ukafariki, taifa litakuwa na huzuni na wewe. Lakini kumbe ukiwa mpinzani, ukiwa Chadema ukafariki, yani hakuna kukupa pole wala IGP wewe haimuhusu. Kwa sababu nilidhani IGP angeweza kusema tu nilikuwa napaswa kulinda uhai wa Daniel, umeondoka, wacha nikawape pole kwa sababu Daniel amefariki. Hilo tu. Hata OCD, hata RPC, hakuna alienda kutoa pole kwenye familia ya Daniel wala kung'ang'ania msiba. Hata leo kwenye kuaga hapa hatuna kiongozi yoyote wa CCM wala wa serikali kwa upande wa jeshi la polisi wala wizara ya mambo ya ndani. Sasa huu ni ubaguzi mkubwa wa hali ya juu wa kisiasa nchini Tanzania ambao umeanza kuchipua. Sisi na sisi ni binadamu, tuna mioyo na sisi roho zinauma. Siku Zote tumelalamika kubaguliwa na kutengwa. Tukianza kutengana kwenye misiba na sisi tukaanza kuonesha chuki zetu, hofu yangu viongozi wa dini na viongozi mbalimbali watakuja kutoa matamko ikiwa too late. Leo hapo ubaguzi huu hakuna kiongozi wa dini anayokemea, hakuna kiongozi rais mstaafu wala mtu yote anayokemea, kana kwamba Chadema wana haki ya kuuawa. Ukimsikiliza kamishna mambo sasa anasema ya Akwilina risasi imemuua bahati mbaya, lakini polisi wazuri waliofanya vizuri ni wale waliopiga waandamanaji miguuni. Hiyo PGO inayosema polisi apige mtu miguuni ni endapo amejihami ana silaha za kuzuru au kuchukua silaha ya polisi. Lakini polisi wanapongezwa kwa sababu tu kuna wafuasi wa Chadema watano wamepigwa risasi za miguu na sasa hivi ni majeruhi. Kwa hiyo mkiona namna hiyo, sisi na sisi ni binadamu, tutajaa ile chuki wanaotuonesha itaingia, na sisi tutaanza kuonesha chuki dhahiri kwao ya kwamba msiba wa CCM ni kana kwamba hutakuwa ni msiba wa binadamu, tutautenga na msiba wa mtu mwingine tutashiriki. Hata tu neno la haya au lile la kusema nitoe pole kwenye familia hii ya kijana maskini, kijana wa watu ambaye ndo anaanza maisha anajitegemea, leo wamemhujumu, wameacha watoto wawili na mjane, wazazi wako Iringa wameshindwa hata kuja kwenye msiba, huku serikali haitoi hata shilingi 100,000 hata pole. Kule baada ya kuonekana nimeenda kwa Akwilina siku ya Jumapili saa 3 asubuhi, saa 7 mchana serikali inakusema inagharamia mazishi. Dhamira ya serikali ilikuwa tugombanie mazishi ya Akwilina, na si Chadema tulilijua hilo, na mimi meya ambaye nilishaenda kuongea na familia kwamba msiba tutauchukua wa Akwilina. Baada ya kusikia Ndalichako amesema kwamba msiba utakuwa wa serikali, tumerudi nyuma kuacha tu, lakini tulijua turudi nyuma ili tuone, na kwa Daniel pia nao wataomba serikali uchukue. Lakini hiki ndio kitu ambacho tumekiona kwa ujumla, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba nchi yetu iko kwenye extremely hali mbaya ya hali ya kibaguzi ya kisiasa, kwamba Chadema kuumizwa na kuuawa ni haki yetu, wengine ni bahati mbaya, serikali itatoa pole.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.